Mheshimiwa Neema Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, sheria zilizopo bado kuna changamoto kubwa sana katika eneo hili, na ndiyo maana hata Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 kimeliona hili na kimeahidi kwamba kitaelekeza serikali. Kwenye ukurasa wake wa 145 inasema hivi: Chama cha Mapinduzi kitaelekeza serikali kuimarisha huduma za usuluhishi wa migogoro ya ndoa na matunzo kwa watoto. Kwa msingi huo, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza, je, serikali haioni sasa ipo haja ya kurekebisha sheria zilizopo ili gharama ya matunzo ya watoto iendane na hali ya uchumi wa sasa na maisha ya sasa? Swali langu la pili, kwa kuwa vitendo vya masuala ya familia vimezidi kushamiri, je, serikali haioni sasa iko haja ya kuanzisha mahakama ya familia, yani family court, kama walivyofanya kwenye mahakama ya ardhi, ili masuala haya ya matunzo ya watoto yaweze kubebwa kwa uzito unaostahili na kupanua wigo wa haki? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaungana na Mheshimiwa mbunge kuwa kuna haja ya chombo maalum kitachokuwa kinashughulikia masuala ya familia. Ushauri wake tumeupokea Mheshimiwa Naibu Spika, na tutaufanyia kazi kulingana na sheria zilizopo.